Sisi tunajua watumishi wa Mungu, Mungu ni roho.
We know that as servants of God, that God is a spirit.
Wewe ni mtumishi wa Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
You are the servant of God because the Spirit of God stays in you.
Kwa hiyo shetani naye ni roho, anaweza kukaa kwa mtu yeyote.
And therefore, Satan is also a spirit and he can live in anybody's life.
Kama alikaa ndani ya nyoka,
If he was able to stay in a snake,
akaharibu watu wawili walioletwa na Mungu duniani, Adamu na Eva,
and he was able to destroy these two, Adam and Eve, who had been brought by God.
leo anakaa kwa watu wangapi ambao hawataki kutembea na Mungu?
Today he's staying in thousands of people who doesn't want to walk with God.
Maana kiboko ya shetani na mawakala wake
Because the work of Satan and his agents,
ni yule mtumishi anayejitambua nafasi yake
it's that person who has really realized his position day after day.
usiku na mchana. Anajua bila uwepo wa Mungu yeye hana kitu.
He knows that without the presence of God, he can do nothing.
Shetani atakuletea mipango yake
The devil will bring his plans.
usiposikiliza sauti ya Mungu,
Not unless you hear the voice of God.
usipofunikwa na kusudi la Mungu.
Not unless you accomplish the will of God.
Anaweza akakuandalia hata mkutano unaitwa mkutano wa Injili.
He can even prepare a crusade for you.
Anaweza akakuandalia hata semina kwa watu ambao kwenye madhabahu Roho Mtakatifu alishafukuzwa.
He can be able to prepare a seminar on an altar whereby the Spirit of God does not live anymore.
Wangapi wananielewa?
How many are understanding this?
Na wewe kwa sababu hukai kwa Mungu,
And because you don't stay in God's presence,
unakuja kujikuta unamwamuru Mungu, wewe ndio umekuwa boss kuliko Mungu.
you find yourself, you're the one who is commanding God. You are greater than God.
Na saa hiyo huwezi kuelewa hilo.
And at that minute, you cannot understand what is happening.
Kwa sababu Biblia inasema ombeni mtapewa.
Because the Bible says, ask and you shall be given to you.
Lakini wewe unaomba unasema kwa sababu ni kazi ya Mungu,
You pray and you say that they will be in God's work.
na mimi nimemuomba Mungu,
And I'm also praying God.
kwa hiyo ni kwa imani naenda.
And by faith I am going.
Lakini yeye hajasema na wewe.
But he has not spoken that you go.
Adui anakupa maandiko kwenye ufahamu wako.
The devil gives you scriptures in your mind.
Na ukienda utafundisha Biblia, lakini si kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
And as you go, you are going to teach the Bible, but not through the guidance of the Holy Spirit.
Utaongozwa kwa ufahamu wako.
You are going to lead with your own understanding.
Na baadaye utakuja kujua ufahamu wako unamilikiwa na adui bila wewe kujua.
And afterwards, you're going to understand that your understanding has been enlightened by the devil without your knowledge.
Na kama bado una neema ya Mungu,
And if you have the grace of God still,
utakuja kujikuta unapokwenda kusimama kwenye madhabahu ambayo Mungu hajakuruhusu,
you will be able to understand that as you go and stand on an altar whereby God has not allowed you,
unapokwenda kusimama kwenye crusade, mkutano ambao Mungu hajakuruhusu,
as you go to stand on a crusade where God has not given you permission,
ndipo unakwenda kukuta ufalme wa giza umejipanga,
you will find the powers of darkness ready to attack you.
wanakusubiri.
They are waiting for you.
Na Mungu wako hatakusaidia kwa sababu hukupatana naye kabla.
And God will not be there to fight for you against the enemy.
Matokeo yake unapigwa kwenye ulimwengu wa roho,
The result, you are going to be attacked in your spiritual life.
unanyang'anywa kibali chako,
And your right will be taken away from you.
unanyang'anywa yale mafuta Mungu aliyoweka ndani yako.
Your anointing will be taken away from you.
Dakika ya mwisho unaanza kwenda
And in the end, you start walking
kama vile hujulikani.
as if you are not known.
Ndio maana
That's why
Mungu anataka
God wants us
watumishi warudi kujinyenyekesha kwa Mungu.
that the servants of God may come down and humble themselves before his presence.
Mtafuteni Mungu maadamu anapatikana.
Seek God when he can be found.
Kuna saa anaweza akanyamaza usimpate.
There are some times that God keeps silent, that you cannot hear him.
Mungu akinyamaza wewe ni mauti.
If God keeps quiet, then you are as good as dead.
Aliponyamaza kwa Samson,
He kept quiet in the times of Samson.
alifikiri nguvu alizonazo Samson
Samson thought that the power that he had,
zinaenda kwa uongozi wake.
that they are being led by himself.
Kumbe hakujua nguvu alizokuwa nazo Samson
But he never knew that the power that Samson had,
zilikuwa zinarimotiwa, zinaongozwa na Mungu mwenyewe.
that they were being led and directed by God himself.
Matokeo yake alipoanza kwenda kwa uzoefu wakati ana nguvu ya Mungu,
The result is that when he started walking through his understanding of God, question,
swali, walimuua au hawajamuua?
did they kill him or he was killed?
Kwa nini Mungu asione huruma na ni mtumishi ambaye alimwandaa kwa gharama tangu tumboni?
Why can't God have mercy on a servant of God like that, whom God had prepared from before he was born?
Sababu yake moja tu.
The reason is one.
Mungu anataka Mtumishi anayemsikiliza.
God wants a servant who hears his voice.
Mungu ni wa milele.
God is everlasting.
Hayuko tayari kuvutwa na mwanadamu. Mungu aongozwe na mwanadamu.
He is not ready to be directed by any man.
Mungu anataka awe mbele, amvute mwanadamu nyuma.
God wants us to be ahead of us and we behind.
Ndio maana Mungu anasema mahali nilipo mimi Mungu,
That's why he says that I am God, and wherever I am, my servants will be there.
na watumishi wangu watakuwepo pale. Sio mahali watumishi wangu walipo
Not where my servants are, then I'll be there.
na mimi nipo. Never.
No.
Mahali Mungu yupo na watumishi wangu watakuwepo hapo.
Wherever God is, then the servants of God are going to be there.
Sasa hivi watu wanachofanya,
Now what people are doing,
tunafanya makosa.
we are doing it wrongly.
Tunatengeneza kitu
We prepare our own thing in the name of our God.
kwa jina la Mungu, alafu tukisimama tunamwambia Mungu njoo bariki hapa.
And after that we stand. We tell God, God, can you come and bless this thing?
Mungu njoo simama hapa.
God, come and stand here.
Mungu njoo ponya watu hawa.
God, come and heal these people.
Sasa nani boss?
Who is the boss?
Ni wewe au Mungu?
Is it you or God?
Itakuwa ni wewe boss. Mungu ndio kibarua chako, maana unamuita.
It is you being the boss, and God, this is your work. Do it.
Wangapi wananielewa?
How many people are understanding?
Maana Mungu anatakaje?
What does God want from us?
Msingi wa Yesu Kristo.
The foundation of Jesus Christ.
Ananyenyekea, anaenda.
He humbled himself and he could go.
Amefanya miujiza siku nzima.
He has been working miracle the whole day.
Watu wamelishwa mikate yakabaki makapu 7, mengine 12.
People have eaten bread until there remains 12 baskets.
Ameponya watu ambao walikuwa wamekufa, anagusa jeneza, maiti inafufuka.
He has healed people and raised people from the dead. He just touched the casket and he was healed.
Wengine walikuwa ni vipofu, wamesimama mbali, wengine ni wakoma.
Others were blind and others were lepers.
Mnamkumbuka yule kipofu Bartimayo?
You remember the blind man Bartimaeus?
Amesimama pembeni.
He was standing on the side of the road.
Unakumbuka wale wakoma 10
You remember the 10 lepers?
walisimama kando ya njia?
They were standing on the side of the Lord.
Kwa nini walikuwa wanasimama mbali?
Why were they standing afar?
Kwa sababu sheria ya Walawi inatuambia kwamba watu kama hao walikuwa ni najisi, hatakiwi kuingia kwenye hekalu wala kukaa kwenye mkutano wa watakatifu.
Because the Lord during those days was saying that the lepers could not stay in the midst of other people so that they could defile them.
Ndio maana walisimama mbali.
That's why they stayed far away.
Wakamwita Yesu kwa mbali.
They called Jesus from far.
Walivunjika mioyo yao hata kama walikuwa ni wenye dhambi.
And Jesus was, they were broken in their hearts, even if they were sinners.
Walitambua bila kujinyenyekesha roho zetu hatuwezi kumpata Mungu.
They realized that without humbling ourselves before God, we cannot see God.
Wakajinyenyekesha na mateso yao.
They humbled themselves together with their suffering.
Wakaita Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
They called Jesus, Son of David, may you have mercy on us.
Maana kukusogelea hatuwezi, sisi ni watu najisi.
We cannot come near you because we are defiled.
Sheria yako haituruhusu kuchanganyika hekaluni wala kwenye mkutano wa watakatifu.
The law cannot allow us to come closer to you or near the temple.
Yesu alisikia hajasikia?
Jesus heard or he never heard?
Aliposikia alisema waiteni.
Jesus said, call them.
Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Na ndio maana Yesu alifanya miujiza yote hiyo.
That's why Jesus did all the miracles.
Wakoma anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
The lepers were told, go before the leaders and show yourself.
Na hali wanajua wazi ya kwamba hawatakiwi kwenda kwa makuhani maana wao ni najisi.
And they know themselves that they cannot go before the priest because they are defiled.
Lakini mkuu wa sheria yote mbinguni na duniani amesema wewe nenda.
But he who is above all the laws in the world said, go. And they had to go.
Ungekuwepo wewe ungesema mwekee mikono, hujamwekea mikono.
Even if it were you, you could have said, lay hands on me because you have not laid hands on me.
Lakini akatoa oda kwa neno lake, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani nyinyi wakoma.
But through his word, he said, go and show yourself to the priest.
Na tunajua walipokuwa wanaenda, Biblia inasema wakatakasika.
And the Bible says, well, as they were going, then they were cleansed.
Swali,
Question.
kwa nini Yesu alipofanya miujiza yote hiyo,
Why did Jesus do all these miracles?
inafika jioni
And it comes in the evening,
anawaacha wanafunzi wake, yeye anapanda kwenda mlimani,
he leaves the disciples and he go to the mountain.
anaenda kuumwa na mbu,
He go to be eaten by the mosquitoes.
anaenda kulala mahali hakuna godoro.
He go to sleep a place where there is no mattress.
Unatafuta nini na wewe ni Mungu?
What are you seeking for in your God?
Kama Mungu alifanya namna hiyo,
If God was able to do that,
Sisi watumishi wa Mungu tunaridhika na kitu gani?
We servants of God, what has made us to be contented?
Tunaridhika kwa sababu tuna washirika 50, 100, 200.
Are we contented because we have members who are 50, 100, 200?
Sawa, hiyo naye ni miujiza Mungu amekufanyia.
That's a miracle that God has done to you.
Lakini mbona yeye amelisha watu 5,000?
But what about a church of 5,000 that Jesus
Mbona hakuridhika na hiyo miujiza na mafanikio akaondoka?
How comes he could not be contented with those miracles? He had to leave and go.
Ushindi wako
Your victory, it's in God.
uko kwa Mungu aliye hai. Hata kama Mungu atakukusanyia kanisa la maelfu,
Even if God is giving you a church of a thousand of people, Don't lift yourself up.
moyo wako usijiinue. Moyo wako ndio mwanzo wa kuvunjika.
Your heart should be the center of being broken.
Moyo wako usiweke ustaarabu.
Your heart should not start feeling good for nothing.
Moyo wako utafute kama ni chumba ama ni vyumba ama ni kichaka, ukakae huko.
You need to seek for a place whereby you can humble your heart before God.
Ukavunjikie huko.
You need to break your heart there before God.
Umuite Mungu kwa machozi huko.
You call God with tears.
Hata kama nje una Range Rover.
Even if you are there.
Hata kama nje una watumishi.
Even if you are the servant of God.
Hata kama nje una mafuta ya kula.
Even if you have a lot of food.
Hata kama nje una magorofa uliyojenga.
Even if you have story.
Moyo wako ulivunjike mbele za Mungu.
If your heart is humbled and broken before God.
Usimzoee Mungu.
Don't get used to God.
Ndipo atakufunika na utukufu wake.
That's when he's going to cover you with his glory.
Unapotembea mjini, unapotembea katikati ya watu wabaya, unaweza ukashangaa maadui wanakukimbia wakati hujawaambia kimbia.
As you walk in town, as you walk in the midst of evil men, you might wonder ya kwamba the enemies are running away from you. Whenever you have not told them to run away.
Kwa nini?
Why?
Hakuna mtu aliyesema na Mungu akabaki jinsi alivyo.
Because there is nobody who God
Sema amina kama unanielewa.
Hallelujah.